Bana, naona umeshatua katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hujaingia ndani, lakini hivi vitu ulivyobeba ni nini mzee? Mbona kama ilizi hapo kati?
Yaani wao tumekuja kutoa uchawi wao Yanga. Najua wanatuloga sana, lakini tumekuja kutoa vitu vyao.
Umekuja kutoa vitu vyao?
Kutoa vitu vyao.
Haujaingia uwanjani, na maana uko nje kwa ajili ya operation ya kutoa vitu vya walivyoweka Yanga.
Lazima atuloge. Hebu angalia kile kikosi cha Simba kwanza. Mimi namkubali sana mzee wa pala yule.
Nani?
Chama.
Chama.
Lazima alaue. Chama alaue.
Kabisa. Hizi ilizi kwa kazi gani?
Hizi ilizi Yanga kama Kama wameweka vitu vyao pale vyote vinalipuka.
nyenzo za kazi.
Yaani tunaenda kuua vitu vyao vyote. Sasa ndugu mtangazaji, yaani tunaenda kuua vitu vyao vyote. Hatuambii kitu. Hapo je majengo atuambie nini?
Haya mambo ya imani za kishirikina yamekuwa kidogo yakionekana ni kama tamaduni za Simba sasa.
Hapana. Hata Yanga wachawi. Tena katika ukiangalia katika tasnia ya mpira wetu Yanga ndio wachawi kuliko sisi.
Ule moto uliotokea South Africa na mambo yanayoonekana hapa bila shaka yanadhihirisha kwamba hii jambo lazima tu mechi zichezwe nje kidogo kwanza.
Hiyo lazima. Udambu udambu lazima. Huo udambu udambu lazima tuweke. Wewe utajiamini vipi? Wewe unamwamini vipi na unamwamini vipi mpinzani wako? Lazima nao ujikinge. Najua wewe kajikinga na mimi nimejikinga. Kwa ngoma uwanjani.
Au sio? Sasa ndugu yangu, kwa kuwa wewe unatumia hivi vitu na bila shaka utakuwa umeshajiridhisha kwamba unawezekana umepata majibu sasa kwamba mnashinda au mshindi. Imekupa majibu gani hizo ilizi?
Hizi mbili. Tunakunguta mbili bila.
Wewe ilizi zimeongea?
Kama kawaida. Zinapumua hizi. Yaani zinapumua hizi. Tuonane uwanjani. Sawa. Tuonane.
Magoli anafunga nani? Au ilizi haziongei magoli anafunga nani?
Magoli Chama, Chama pale Chama tu. Magoli yote mawili anafunga Chama.
Lakini Mayele aliyowatoboa msimu uliopita?
Nani Mayele? Atufunge sisi.
Afanye jambo leo.
Ana nini yule Mayele? Ana nini? Ukimkaba Mayele Yanga hamna kitu.
Aziz Ki.
Aziz Ki yule. Yule Aziza. Ana nini yule Aziza?
Bana, umemsikia ndugu yako hapa?
Bana, nimemsikia ndugu yangu, nimemsikia.
Katika mpira wetu kidogo kumekuwa kumetawaliwa na hizi imani za kishirikina mara nyingi. Umemwona jamaa pale yuko na ilizi zake, lakini pia kila mmoja anaamini anachokiamini. Wewe unadhani leo nani anatoka mzee, kijani ama nyekundu?
Yaani ninachokuelekeza ni kwamba wale wanakufa. Yule amevaa mabangili tu yale, sisi tunaona mabangili. Yule anakufa. Yaani amini usiamini anakufa. Moja bila, yani anakufa. Hivyo.
Lakini mwenzako kwamba amechungulia tayari, ameona michakato ni kwamba mwananchi
Yeye yule katangaza tangaza tu, oh Chama, Chama kwani si hatumjui? Chama sikaenda huko. Chama sikaenda huko, mbona karudi? Karudi kufuata nini? Huko mbona si angepasua kwenda sehemu nyingine? Angepasua kwenda sehemu nyingine. Tungejua kabisa kwamba yule mchezaji mkubwa. Mbona karudi hapa hapa? Ana kitu chochote Chama.
Wananchi wamenyong'onyea sana msipopata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa. Na hilo unaliona likitokea baada ya saa 1 na kuendelea mbele.
Mimi ninachokuelekeza ni kwamba hivi, wewe amini saa 1 kwamba anakufa Simba. Yaani hivyo, amini hivyo ninavyokuelekeza.
Sio kama utaanza kulaumiana tena hapa baadaye.
Hakuna cha kulaumiana. Yaani sisi tushachungulia na tushaelewa kwamba nani anaokufa mpaka sasa hivi. Tushajua.
Kabla ya mchezo wa leo, mchezo uliopita wa kujipima nguvu ulipigwa pale na Vipers. Leo unakutana na watu ambao ni hatari zaidi ya Vipers.
Wale wangekuwa na mchezo wale kwanza, ngoja nikwambie kaka jinsi ilivyo. Sawa? Hawa wangekuwa wao wana wachezaji. Umeona yule mchezaji aliyomchukua yule mzungu? Ile siku ile alifanya nini sasa uwanjani?
Mzungu anawasubiria wananchi leo.
Hawezi. Mzungu yupo kama mwanamke bwana. Hawezi. Amepasiwa mpira siku anauacha mpira nyuma anaenda mbele. Sasa ndo nini? Si bora angenichukua mimi tu nicheze ndugu yangu.
Dakika 90 unatabiri nini mzee?
Nachotabiri dakika 90 ni kwamba Simba anakufa.